Anatambua kwamba kwa sasa ndio mnaenda mwishoni mwa kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Tunategemea kadiri taratibu zitakavyokuwa kwamba kati ya Jumatatu au Jumanne itakuwa ni Idi. Sasa Mheshimiwa mbunge yeye hayupo, yuko bungeni, lakini anataka kushiriki Idi pamoja na nyinyi wana Njombe, hasa msikiti mkuu, kwa sababu mnahudumia Njombe Sekondari, pia mnahudumia na magereza. Lakini sasa mbunge anataka asherekee Idi pamoja na nyinyi. Tumeleta mchele kilo 200, tumeleta viazi, tumeleta tambi, tumeleta mafuta, tumeleta sukari, tumeleta chumvi. Kiongozi na ndugu waamini, ninaomba mvipokee kadiri Mheshimiwa mbunge alivyobarikiwa kutoa katika kipindi hiki cha Idi mnayoiendea.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Lakini pamoja na kuyapokea hivyo vitu ambavyo Mheshimiwa mbunge amevileta, lakini pia kuna mambo mengine kama ya kijamii tunahitaji pia kukumbushana kila tunapokutana kwa pamoja. Nitakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, chanjo ya polio inaendelea huko kwenye jamii yetu huko. Niwaombe kama wana Njombe, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, tuonyeshe ushirikiano kwa wale wataalamu wetu wanaokuja, wale ni kwa ajili ya afya za watoto wetu. Kuna gonjwa la tishio la polio liko nchi za jirani, lakini kwetu sisi wacha tuchukue nafasi hii iwe ni fursa kwetu sisi kufanya nini? Kujikinga. Sawa sawa. Kwa hiyo wakipita huko tuonyeshe ushirikiano. Jambo la pili, kama wana Njombe na kama Mtanzania, mwezi wa 8 tuna zoezi la sensa. Kila mmoja aone umuhimu wake. Mbunge anajaribu kusisitiza kila mahala anapopita kwamba kila mwananchi ahakikishe siku hiyo ya tarehe 23 Agosti anashiriki kwenye zoezi la sensa, tuhesabiwe, tujue Njombe tuko wangapi na taifa kwa ujumla tuko wangapi, ili na serikali iweze kujua inahudumia watu wako wangapi na wako wapi. Kwa hiyo tuwaombe kama wana Njombe, tupeleke salamu na kwa wenzetu. Tuendelee kuhamasishana, kiongozi, tuendelee kuhamasishana watu wajue umuhimu wa hili jambo. Jambo hili linatusaidia sisi wenyewe na tunahesabiwa kila baada ya miaka 10. Jambo la mwisho hili ni la pole. Hii ni pole kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge naomba nitoe pole kwa wananjombe wote kutokana na msiba ambao ulijitokeza wa wale wenzetu waliopata ajali, wale 10. Najua wale ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, tumekuwa tukiishi nao huko kwenye jamii, lakini imetokea Mwenyezi Mungu amewaita, lakini ni pole sana kwa wananjombe. Kwa hiyo niwaombe mpokee hizo pole kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, lakini na yeye yuko pamoja nasi katika kipindi kigumu tulichonacho kama jimbo, kama wilaya, kama mkoa na kama taifa, kwa sababu hao wote tulikuwa tunaishi nao wana mchango mkubwa sana katika shughuli za maendeleo kwa Njombe na taifa kwa ujumla.
Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika dunia yake. Insha Allah yale anayekusudia basi Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia. Basi insha Allah kwa muda huu mchache naomba tukaribie kwenye futari pale ili tuweze kupata futari.